Mtaalamu?
Majina naitwa Rukia Nalikame, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya Newala. Kwa hapa leo nimekuja kama mratibu wa tiba asili na tiba mbadala halmashauri ya wilaya Newala.
Ndio. Safi kabisa.
Ehe.
Hali ipoje huko halmashauri?
Hali ni mzuri sana. Kama alivyotangulia kusema Mr. Charles, maandalizi yanaendelea kwa kasi kupita kiasi, uhamasishaji unaendelea. Ehe. Kata zote asilimia 93 ya kata zote tulishazipitia. Na watoa tiba asili tumewahamasisha, wanaendelea kuchanga, na hapa tunaomba waendelee kuchanga kwa kasi
Ndio.
ili hiyo siku iwe ya kushangaza wilaya Tandahimba, yaani kila mtu aje pale amshangae mtoa tiba asili.
Kabisa.
Ehe.
Safi kabisa, mtaalamu wangu. Kuna wataalamu wangapi hivi sasa wa tiba asili ambao wamesajiliwa katika eneo lako?
Kuna wataalamu takribani 172 ambao wametambuliwa na wamesajiliwa.
Wengi hao. Safi, lakini idara sasa inafanya nini kuhakikisha wagonjwa wanapata tiba asili salama na yenye ubora?
Idara inaendelea kuhamasisha na kutoa elimu kwa watoa tiba asili, na kikubwa zaidi ni ambacho kitafanyika Tandahimba tarehe 25 na tarehe 26. Ehe, ambao pale watakutana na wataalamu ambao hawajawahi kuwaona, ambao walikuwa wanawasikia tu. Madaktari bingwa watakuja pale, madaktari bingwa wa tiba asili, madaktari bingwa wa utaalamu huu hapa wa kizungu, watakuwepo Tandahimba.
Safi kabisa.
Kwa hiyo watapata elimu ya kutosha, elimu mzuri ya tiba asili, jinsi ya kupaki dawa, jinsi ya kuhifadhi dawa sehemu salama. Lakini pia yani lile kongamano litatoa heshima kwa watoa tiba asili, kwa sababu watu watahitaji kufika pale kuwasikiliza watoa tiba asili.